Fair use.
Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu.
Fair use.
I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. Live at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.
Baada ya Aristotee kuhojiwa na akazungumzia kwamba
Niache. Sawa. I hope nimekuwekea.
Uwoya, Irene Uwoya hawezi kufananishwa na Wema kwa sababu Irene ana pesa na Wema hana pesa. Kwa hiyo Aristotee akawa amesema kwamba kwa mfano Wema ana gari, Irene anaendesha Range, kwa hiyo kama wafananisha. Kwa hiyo akawa anaulizwa kwani wewe una uhakika gani kama Wema ana pesa? Akawa anasema kipato hakijifichi, Wema ana gari, anapanda Uber, sijui vitu gani. Kwa hiyo akawa ameongea pale maneno kwamba Irene bwana ndo kama hivyo. Kwa hiyo baada ya maneno haya Wema kuyasikia, inaonekana kwa kibinadamu hajapenda, hata ingekuwa labda ni wewe usingependezwa. Kwa hiyo Wema amesema maneno haya baada ya Aristotee kumsema kwamba ana pesa, anaendesha, I mean, anapanda Uber na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa naweza nikawasomeni ambacho amekisema Wema. Wema anasema kwamba wacha nikuweke kabisa kwa peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako, kutwa uishi kunitaja. Kurequest nako ni K vile vile, maana nakutanaga na mashabiki pia nikiwa kwenye Uber na Bolt. And by the way, miaka 2 sasa sina gari, na mbona maisha fresh tu, mkitembelea nyinyi marange inatosha. Aristotee sio mbaya. Akaendelea kusema kwamba Wema ameendelea kusema ifike, amesema ila ifike muda mnipunzishe basi, maana I'm not in a competition na mtu yoyote in my life. Niko na dili na Wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu, always stood on my own. Nashukuru. Aristotee mzee wa vikao ameleta balaa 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 juu ya balaa. I say. Haya, story inaendelea. So unajua tena mastori ya town, Precious TV ndio yenyewe. Hapa unapata kila aina ya story ambayo imejiri uko kokote kule duniani. Kwa hiyo sasa baada ya hili timbwili ambalo Aristotee amelianzisha limeenda kumuaffect mpaka mke wake. Hatari. Sasa mke wake ameenda na yeye kuvamiwa na watu. Naona wamempa kichambo huko, au labda ndo anamwambia huyo mmeo vipi. Kwa hiyo mke wa Aristotee ameongea haya, ninamnukuu, ninasoma ambacho amekisema. Mke wa Aristotee amesema, naona waja mnanitafuta sana, kuongea ongee mwingine, kutukana nitukanwe mie, siku zote na milele. Mimi ni fani wa Wema na analijua hilo, na ninampenda hatari. So kamvamieni aliyeongea tafadhalini, sitaki makwazo asubuhi hii. Kwa hiyo inaonekana watu wameenda kumvamia asubuhi asubuhi mke wa Aristotee kwamba ehe, bla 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 bla. Si unajua tena watu wakishaka kuwa wameona jambo wakaona waende pia kwa mke wake. Jamani, mwanamke ana moyo huyu. Yaani imagine mume wako ni Aristotee. Aristotee mwenyewe anajijua mwenyewe. Huyu dada tuseme huyu mwanamke, huyu mke wa Aristotee. Ndio ile wanasema ndoa ni shida na raha.
Mpaka mke wake ameamua kuongea, na maana pia amekwazika watu ambavyo wamekuja, yani wameenda kumtukana. Ndio maana anasema kwamba asema mwingine nije kutukanwa mie. Inaonekana mwanamke mwenyewe kachoka kwamba jamani, mwende huko mkamalizane na huyu mwanaume, kwa sababu mwanaume wake anaenda sehemu mbali mbali na Irene Uwoya. Mke wake anamwacha huko, hata amchukui mke wake jamani. Yeye anaenda kufanya uchawa hatari.
Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee.
Kama ulizani story imeisha, chukua kiti uketi. Ndo kwanza story inaanza. Precious TV hatunaga kazi mbovu. Ndo kwanza story inaanza. Eh? Chukua popcorn. Unakunywa nini? Soda? Wine? Kaa mkao wa story. Anyway, katika hiyo interview haikuishia hapo. Aliulizwa pia kuhusu Hamisa. Eh? Akasema wewe ukimlinganisha Uwoya, Irene Uwoya na Hamisa, unakuwa umemkosea sana. Unakuwa umemkosea sana. Kwani Irene Uwoya alishawahi kwenda Uturuki? Umesikia vizuri? Uturuki. Wengine anapaita Turkey. Anakuambia kwamba Irene Uwoya hajawahi kuji upgrade. Hamisa ameji upgrade. Hamisa ameenda Uturuki. Sijui Uturuki. Ameenda huko ametengenezwa, amefanywa kama ni mali, anakuambia kama ni mali ya 2005 imekuwa wame upgrade hiyo mali, inaonekana ni ya 2010. I mean, no, ya elfu, tupo 2020, labda 2020 na kitu huko. Yaani kitu kimekuwa jamaa, mpaka shindwa kuongea. Huyu baba anakuambia, yani unavyomuona pale Hamisa, kila kitu pale kimefanywa kukua, yani wameki upgrade, yani kukipa muonekano mwingine mzuri zaidi, yani kama alishenga kwenye age fulani, basi wamefanya ule mwili urudi huku, yani urudishwe, yani zifutwe zile miaka nyingine ambazo kashafikisha, aonekane kitoto kibichi. Anakwambia wewe acha kabisa. Ni maneno ya Aristotle, alikuwa anasema kwamba acha kabisa kumfananisha. Anyway, sasa Hamisa na yeye sasa hajakubali, na yeye ameongea haya kwa sababu ya maneno ambayo Aristotle amemsema kwamba ameenda Uturuki, ametengenezwa, mwili umetengenezwa, labda kama kulikuwa kuna kitambi kikaondolewa, tako likawekwa huku, kiuno kama nyigu. Sasa haya ndio maneno Hamisa akatoa ya moyoni. Anasema, haya ni maneno ya Hamisa, anasema unaboa sana na unakera. Ufike mahala ufanye maisha yako kama unavyompenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako, basi na wanawake wengine wasokuhusu wanastahili heshima ya hivyo, amini heshima ya hiyo hiyo. Anasema na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe. Najifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara. Hatari. Hatari. Yani ile unajua sasa hivi wanawaita machawa, lakini zamani Ulikuwa mtu kama hivi unaye act kama Aristotee, walikuwa wanaitwa wapambe nuks. Ila hawa machawa sasa wame upgrade, wanajiita machawa instead ya kujiita wapambe nuks. Hatari, story inaendelea. Hii inaitwa pale unapofanya mipango yako halafu mambo yakaenda kinyume kabisa na ulivyotegemea. Ndicho kilichomkuta Aristotee hapa. Haya, yule alokuwa anamfanyia uchawa sasa naye akaona hata usiniingize katika balaa mie, hebu kwanza nikuruke maili 100, ile wanasemaga unamruka mtu maili 100, ili nisije nikawa kwenye matatizo mimi. Tafadhali. Na yeye anasema muhusika sasa ambaye amesifiwa kwamba yeye ana mihela, ha? Anasema namnukuu hapa, anasema nimeona niongee na nataka niliweke hili wazi na kila mtu aelewe. Since najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristotee, binafsi nimesikitishwa sana na maneno yaliyo nimesikitishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristotee dhidi ya Wema. Watu waelewe kuwa kimoja leo. Sijawahi kumtuma Aristotee amtukane Wema wala mtu yeyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristotee kuoneshwa kukasirishwa kwangu na niseme tu hiyo ni miemko yake yeye. Sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoyaropoka yala ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikifurahii kwa kweli. Kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama unavyojisikia. Pole sana sana. Na zaidi Aristotee, nathamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kunilinganisha wala kunishindanisha na yeyote yule. Sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Asanteni wote, one love. Kama nilivyowaambieni, tukio hili ni la moto. Yani hapa ndo kwanza story inanoga. Yani ukae kwa kutulia. Ha? Hebu uchukue maji na mimi ninywe maji kidogo, msimuliaji jamani, koho. Haikuishia hapo tu. Wadau wengi, baadhi ya wasanii wameweza na wenyewe kufunguka, ikiwemo Jokate. Mheshimiwa naye ameweza kulisema hili, lakini mkumbuke Jokate anaongea hapa akiwa kama mheshimiwa, mtu wa serikalini sasa hivi. Anasema kwamba, haya ni maneno ya Jokate. Anasema ifike muda sheria ifuate mkondo wake kukomesha tabia na hulka za aina hii kwenye jamii zetu, iwe funzo kwa wote. Na msamaha peke yake hautoshi. Watu wanajiua kwa kuwa bullied online. This has to stop. I believe you will do the necessary. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Jokate, na amemtagi pale Wema na watu wake wa karibu kwamba waweze kuchukua hatua, kwa sababu kuna watu, na ni kweli jamani, watu wanajiua. Sio watu wote ambao wanaweza, mtu anaamka tu anamwongelea mwenzake vibaya. Sio wote wana moyo huo wa kubeba hayo maekaeka manini, sio wote. Tuendelee na story. Jambo hili limegusa watu wengi sana, wananchi na baadhi ya wasanii wameweza kuongea nini, na utaweza kujionea hapa kuna maneno fulani ambayo ameongea mtu wa karibu sana na Wema. Na kama mnakumbuka, fununu zilikuwepo nyingi sana kwamba Aristotee sio Mtanzania hivi na hivi, kwamba Aristotee ni Mkongo. Yaani mambo yamekuwepo mengi sana kwa muda.
Haya matatizo yote Aristotee kajitafutia mwenyewe, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo wala huwa haina shida kabisa kuhusu watu wa nchi nyingine kuishi ndani yake. Uwe Mkongo, sijui uwe mnini, hakunaga shida, hata uwezo ukaona utofauti. Kwa hiyo hii yote tunaweza tukasema ni yeye mwenyewe, tuseme ni balaa amelitafuta au anajiletea matatizo mwenyewe.
Kabla ya kuongea kwanza, onesha hii afu ndio maneno yaendelee.
Fair use.
Au vipi bwana, Petit Imani katika yo.
Rasta safi.
Fair use.
Passport Challenge 2022.
Passport challenge, hey, passport challenge. Passport challenge.
Kama wewe mtoto wa Mama Samia.
Watakiwa waoneshe hii.
Kama wewe mtoto wa Mama Samia kweli.
Kama kweli umezaliwa TZ na ni Mtanzania mtoto wa mjini, huwezi kukosa gamba la blue bwana.
Hatari.
Hatari sana.
Batika yo.
Hapa pichani ni kipindi cha nyuma Wema Sepetu akiwa na Aristotee. Ilikuwa ni video akiwa Aristotee kama kawaida akiona msanii nini, ndo kama hivi mambo yake, anajirekodi, anakuwa anamsifia vitu kama hivyo. Haya sasa, hebu tusipepese macho wala tusing'ate meno. Hapa hili tatizo lazima tulikubali kwamba ni tatizo, na unaambiwa usikimbie tatizo. Huyu Aristotee mpaka kufikia hapa alipofikia, wasanii sio wote, ila kuna baadhi ya wasanii ndio wamemtengeneza huyu kaka. Ni mbaba maana sio mkaka. Wamemtengeneza Aristotee, ila sasa hivi ndo anawanyima raha. Kinyago na kichonga mwenyewe kinakuja kinakunyima raha baadaye. Aristotee amekuwa promoted sana na wasanii. Wakikutana naye akiwa rekodi wanakuwa wanachekelea wenyewe, wanaona raha nini, jamani zile sifa nini. Lakini sasa wanakuwa wanasahau huyu Aristotee upande mwingine huko anakuaga anawaponda sana watu wengine huku. Kwa hiyo mwenzangu, ile unaambiwa ukiona mwenzako ananyolewa, huo msemo jamani ni kweli, kwa sababu huyu Aristotee hajaanza leo. Kwa hiyo kama ni tatizo sio la leo, ilisema ndio hivyo, mambo yamekuwa makubwa sasa hivi ndio watu wanaanza kushtuka, oh, haiwezekana arudishwe kwao. Kwa nini arudishwe kwao? Mtu akikosea mpeni nafasi, unaambiwa, kwa sababu huyu makosa yake kayaanza muda mrefu sana, na watu wamekuwa wakichekelea wakichekelea, wakiona kasema sijui kilomita zimesoma, wana comments pale wanachekelea. Hivyo mnavyofanya ndo mnamfanya mtu anaona kwamba anachokifanya ni sawa. Kwa hiyo kama mtu ana tatizo fulani au tabia fulani na wewe unakuwa unaonesha kuchekelea na kufurahia, aweza akaacha na kunaona kwamba kila anachokifanya ni sawa. Haya, kama sema Tanasha hivi na hivi, watu wanachekelea nini nini, hawajui kama hilo nalo ni tatizo linaendelea. Kwa hiyo huyu Aristotee amefikia sehemu akaona hiki ndo kitu cha kufanya kina ambacho kinazidi kumpa ile wanaita kushine mjini. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akabisha kwenye hili kwamba watu wamemtengeneza huyu Aristotee. Hajafika hapa yeye tu, yeye kama yeye ni ile promotion support kapata kwa wasanii wakubwa nini, wamependa ule uchawa wake, sijui ndo wanauita uchawa, akisifia nini watu wanaona raha. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa sio muda wa kuanza kumtafuta sijui Aristotee hivi Aristotee vile, ni kuile kukubali kwamba jamani tuna mchango hapa kumfanya huyu apate huu ujasiri wa kufanya mambo haya. Sasa hapa kama mnavyojionea ame deactivate account yake, kwa sasa hivi apatikane Instagram. Mambo yamekuwa ni mengi, alafu wabongo raha sana. Bongo ni raha jamani. Kwa misosi, kwa kila kitu ni raha nchi. Unahama bongo unaenda wapi? Wamejaa huko kwa peji ya uhamiaji, wanawaambia wamuondoe Aristotee, arudishwe kwao. Haiwezekani aje nchini afu anyime wananchi wake amani. Jamani, nacheka sio kwamba ni jambo zuri, nacheka kwa sababu yani Vipenzi wa Precious Blessing TV, kwa wale ambao mnapenda kipengele hiki cha Mastori ya Town, kama unapenda kuchangia kusapoti kile ninachokifanya hapa katika kipengele hiki, basi nafasi inakuja ambayo tunafanya taratibu ipatikane namba ya simu, ili kama kuna mtu anapendezwa na kazi ambayo nakuwa naifanya naposimulia, angependa kunisupport, ana support hapo, anatuma chochote kile, hata kama wewe unadhani ni kidogo, kitasaidia sana. Vile vile kama wewe pia utachangia alafu ungependa kupata ile wanaita shout out, au ungependa Utokee katika moja ya video zetu, basi utakapochangia utaweza kutokea katika baadhi ya video zetu. Kwa hiyo jamani, naombeni support yenu na asanteni kwa kuendelea kusupport Mastori ya Town. Lakini sasa hivi pia una nafasi ya ku ni support mimi direct, namba ya simu inakuja.